إلهي إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت مولاي لباني. أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك يا من يحار الفهم في قدرتك، وتسلب النفس إما طاعتك تخفي عن الناس سنا طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. وأشهد أن لا إله إلا الله. وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه أبيه فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مثيل له ولا شبيه له ولا معين له ولا شريك له ولا ند له. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Watukufu wa Islam, leo tumerudi mara moja kwa madhumuni na makusudio ya kuizungumza safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya Isra wal Mi'raj. Hakuna shaka ya kwamba makhatib waliopita asa wamezungumza kuhusu safari ya Isra wal Mi'raj walau binukta yasira, japo nukta ndogo tu. Sasa mimi nimeamua kuiandaa safari hii tokea kuanza kwake mpaka kuhitimia kwake, lakini hatutaweza kuizungumza safari nzima siku moja ya leo. Tutazungumza leo biidhnillah, na Allah akitupa wasaa, kesho tukuwepo tena kwa lengo la kumaliza safari hii. Ni safari ambayo ina muujiza ndani yake, mpaka ulama wakiandika vitabu vya sira husema min mu'jizati al-kubra, ni katika miujiza mikubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapo watu nyuma hudai ya kwamba ati Mtume hana miujiza. Mtume hakuwahi kuwa na miujiza, Wapo waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanadai ya kwamba Muhammad hana miujiza kama mitume wengine waliopita. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana miujiza. Miongoni mwa miujiza yake mikubwa ni hii safari ya Isra wal Mi'raj. Na kama tunataka kuthibitisha miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, turudi kidogo katika hadithi hii ambayo tulielezwa. Bainama arrai yar'a alghanam, mchunga mbuzi akiwa anachunga mbuzi wake, idh talaa aldhibu faamida ila ashat, alichomoza mbwa mwitu na mbwa mwitu akamkusudia mbuzi. Mwenyewe mbuzi kakaa pengine pembeni ana zubaa zubaa, pembeni akachomoza mbwa mwitu. Fa arada an yahjumuha, akataka kumhujumu yule mnyama huyo mbwa. Sasa mchunga mbuzi akashtuka ya kwamba mnyama wake au mbuzi wake yupo katika hali ya hatari. Fahala arrajulu baina adh-dhi'b wa baina ash-shat, akaja yule bwana moja kwa moja akawatenganisha mbwa mwitu yule pamoja na yule mbuzi. Sasa yule mbwa mwitu akasema maneno, akasema kumwambia huyu mchunga mbuzi, atahulu baini wa baina rizqin kana qad qasamahu Allahu alayya, we mchunga mbuzi, ala tattaqillah, humuogopi Mungu wewe unanitenganisha mimi baina ya mbuzi au baina ya huyu mnyama, riziki yangu alionigawia Mwenyezi Mungu. Sasa yule bwana akapata ajabu, akasema ajab, adhibu yatakallam bikalami al-ins, ni ajabu iliyokubwa kweli kweli kuona mbwa mwitu anazungumza maneno ya binadamu. Yule mbwa mwitu akasema, wama ajabu min dhalik, ni ajabu gani hiyo kwani? Saukhbiruka ma huwa ajabu min dhalik, mimi nitakupa habari iliyokuwa ina ajabu ndani yake kubwa zaidi kuliko ile unaloniambia. Basi yule bwana akamwambia, nieleze jambo gani ilo kubwa la ajabu zaidi mbwa mwitu wewe? Mbwa mwitu akasema, Muhammad ibn Abdillah yuhaddithu an-nasa ma qad salafa min anba. Muhammad uko yupo anaeleza watu mambo ambayo yalishawahi kupita kwa mitume waliopita kabla yake. Kama ajabu, basi Muhammad anayo kubwa kuwaeleza watu matukio ambayo yalishapita. Yule bwana moja kwa moja akakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu kulla ma yara min hadha adh-dhi'b, akampa habari yote aliyokuta kwa huyu mbwa. Mtume akasema, dhaka shartun min ashrati as-saa anna alhayawanat tashhadu anni rasulullah. Hiyo ni alama au miujiza miongoni mwa miujiza za Kiyama ya kwamba wanyama wanashuhudia ya kwamba mimi ni mtume wa Allah. Muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ukutoshi huo, walikuja jaat ahbari yahudi ila rasulillahi sallallahu alaihi, Mayahudi walikuja kwa Mtume sala na salamu ziwe juu yake. Walipofika wakamwambia, ya Muhammad, in kunta tazamu annaka nabiy hal tastati' an tunshiqa alqamar bishiqqatayn, ikiwa unadai Muhammad wewe ni mtume, unaweza kupasua mwezi vipande viwili? Mtume akasema, in fa'altu dhalika satu'minuna bi, ikiwa mimi nitafanya hayo kuupasua ule mwezi, mtaniamini kwamba mimi ni mtume? Mayahudi wakasema naam, ndiyo tutakuamini. Sanu'minu bika annaka nabiyyu muayyadu fi sama, tutakuamini wewe ni mtume wa Allah. Fasalla rak'atayn, mtume akaswali rakaa mbili. Ya li husnihima wa ya li tamamihima almutmainnain alkhashi'atain, kasali vizuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kitendo hicho, fadaa ila Allah, kamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akauleta usiku kwa sababu ilikuwa ni wakati wa mchana na mwezi kawaida huja usiku. Akauleta usiku ule ule muda. Kisha akauleta mwezi mbele yao, fashaqqa Allah alqamar bishiqqatayn, Mwenyezi Mungu akaupasua ule mwezi vipande viwili, shiqqatun ala jabal Qaqa wa shiqqatun ala jabalin Saf. Kipande kikaanguka katika ulima mmoja unaitwa Qaqa, kipo katika ulima huu uko pale Makka, na kipande chingine kikaanguka katika ulima Saf. Wakawa wanaona wale mabwana. Mtume akawaambia, hal raaitum, mumeshaona sasa? Wale mabwana wakamwambia, intadhir ya Muhammad hatta yarjia ilaina ahlu rif, subiri kwanza, hatuwezi tu moja kwa moja tukaleta imani kwako, yaweza Muhammad umeturoga macho wewe. Subiri kwanza watu wa mashambani warudi wale, kwa sababu miujiza yako au uchawi wako wale watu wa mashambani hawauoni na hawapati uchawi wako. Kama utakuwa umeturoga sisi, wao watakuwa hujawaroga. Subiri warudi, tuthibitishe kutoka kwa wameona kuchanika kwa mwezi. Wakisema wameona, hakika tutaamini. Basi ikawa ni kipindi cha kuwasubiri watu kutoka shamba. Wakarudi watu kutoka mashamba, wakafika mpaka kwa Mtume na kundi la Mayahudi wakalikuta pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaona wale mabwana, huku Mayahudi wakiwauliza, hal raaitum inshiqaqil qamar, mmeona kuchanika kwa mwezi leo? Wale wakasema ndiyo. Faajibna, tukapata ajabu kweli kweli. Raaina shiqqatun ala jabalin Qaqa wa shiqqatun ala jabali Saf, tumeona kipande kimeanguka katika ulima wa Qaqa na chengine kimeanguka katika ulima wa Saf, tumepata ajabu kweli kweli. Mtume akawaelekea wale mabwana wakasema, wallahi inna Muhammad la saharana yukhayilu ayunina, msimwamini Muhammad, ameturoga katufanyia uchawi, mpaka watu wa mbali uchawi wake wanaathirika nao. Huyu si mtu wa kawaida. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, iqtarabatis saa wanshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wakadhabu wattaba'u ahwa'ahum. Zilikaribiana zama na kupasuka kwa mwezi, walipoziona aya zetu, miujiza yetu, walisema ni uchawi unaoendelea. Wakamkadhibisha Mtume na wakampinga Mtume, wakafuata matamanio yao, wakaacha kumwamini. Huu ni muujiza. Mtume ana miujiza mingi sana, wala nikisema nizungumze miujiza hiyo tutamaliza durus, hatuwezi kumaliza shamail za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtume miujiza yake ilionekana dhahir shahir, na moja miongoni mwa miujiza yake ni hii safari ya Israi wal Mi'raj. Wako baadhi ya watu walisema ya kwamba mtume safari hii alikwenda ru'yatan, yani kwa ndoto tukaenda. Hawezi kwenda mtume safari hii moja kwa moja tu, lazima itakuwa ni ndoto, Muhammad ameota amekwenda. Wengine wakasema Muhammad kaenda safari hii kwa fikra, lakini Qur'ani haisemi hivyo. Allah anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laila, utakasifu ni wa yule ambaye, yani subhanalladhi yumajjidu nafsahu wa yu'azzimu sha'nahu liqudratihi ala ma la yaqdiru alayhi siwahu. Yani Mwenyezi Mungu anajitukuza nafsi yake na anatukuza mambo yake mwenyewe kwa uwezo wake ambao hana uwezo huo mwinginewe yeyote zaidi yake. Subhanalladhi ndio maana yake. Asra biabdihi, amempeleka mja wake. Biabdihi, kwa nini Allah akatumia abd? Al-abd tunazungumza arruh waljismi maan, manake tukisema abdi ni mtu. Mtu hutokamana na kiwiliwili na roho kwa pamoja, ndio mtu. Kwa nini Allah asingesema subhana alladhi asra bifikratihi au subhana alladhi asra biruyatihi? La, bal biabdihi. Ruya zilionekana zilipotumika. Sikiliza katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema vipi katika suratu Yusuf? Wa idh qala Yusufu liabihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin.
Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Yusuf kaona katika usingizi wake nyota 12, nyota 11, jua na mwezi vikimsujudia. Babake alimwambia vipi? La taqsus ru'yaka, usihadithie ndoto yako. Hii ni ndoto. Kama mahala alitaka Mungu, Mwenyezi Mungu kutumia ndoto, mbona alionyesha? Angalia katika suratu As-Sad au Safat kama sikosei. Ibrahimu anamwambia vipi mtoto wake? Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Mwanangu, ninaona katika usingizi wangu. Ila shaka alikuwemo ndani ya ndoto. Basi kama Mwenyezi Mungu kweli alitaka kusema Muhammad kaenda kwa ndoto, angelituonyesha. Lakini Allah kabainisha akasema, wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnasi, hatukujalia Muhammad haya ambayo umekutana nayo katika safari hii kuwa ni ndoto. Wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, haya si ndoto Muhammad tuliokuonyesha, illa fitnatan linnas, tunataka ikawe ni mtihani tu kwa watu. Allah kashabainisha. Kwa hiyo wale wenye fikra ya kusema kwamba hii ni ndoto au ni fikra, basi hakika Allah kaonyesha mwenyewe katika Qur'an. Asra bi'abdihi laylan, yani junhu layl, sehemu tu, baadhi layl, sehemu ndogo katika usiku Mwenyezi Mungu ndo kampeleka sehemu tu, alafu kamrejesha tena. Ulama wanasema asra Rasulullah thumma uid wa lam yazal firashuhu dafia, kapelekwa karejeshwa, kile kitendo cha kurudi kitanda chake bado kilikuwa kimoto. Manake kakipata kitanda chake kimoto, manake ni safari ya ghafla na kurudishwa, ni safari ya aqalla min taraba. Na kwa nini Allah ashindwe kumpeleka mja wake katika umbali wa safari refu, lakini kwa muda mchache kabisa? Mwanadamu ameyaweza hayo. Suleimani siku aliposema malladhi yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, nani ataniletea kiti cha yule mwanamke kule anaitwa Balqis, nataka kiti chake kifike hapa kabla ye mwenyewe kufika akiwa mnyenyekevu hapa. Qala ifritun min aljin, ifrit katika majini akasema, anaitwa Bahbaji, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin, nitakuletea kiti hicho mimi kabla hujasimama kwenye benchi lako, kwenye kiti chako wewe, mimi nina nguvu, mwaminifu. Suleimani akaona huyu anachelewa, mwingine yupo. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma raahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Yuko mmoja anaitwa Asifu ibn Barqiya, ni kiumbe kama mimi na wewe. Alisema kumwambia Suleiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Huyu bwana alikuwa na ilmu alkitab, elimu katika kitabu cha Zabur kulikuwa kuna jina, yani istamala ismun min asma'illah, katumia jina katika majina ya Mwenyezi Mungu, alladhi idha du'iya bihi ajaba, jina ambalo ukimuomba kwa jina hilo hujibu. Kwa hiyo huyu bwana anaitwa Asifu ibn Barkhia, kaomba kiti kikaja haraka, aqalla min tarafat ain mustaqirran inda, kilikuwepo mbele yake Suleiman. Qala hadha min fadli rabbi, Suleimani akasema hizi ni fadhila za Mola wangu, liyabluwani aashkur am akfur, ananionja nitashukuru nitakufuru. Waman yashkur fa innama yashkuru linafsi waman shakara fa innama yashkuru linafsi waman kafara fa inna rabbi ghaniyun karim. Huyu ni mwanadamu. In kana hadha huwa halul makhluq fama balu lhaliq, fama balu lkhaliq. Ikiwa hii ndiyo hali ya kiumbe kaweza kukileta kiti min baidin biaqalla min tarafati ain, sasa vipi huyo muumba ashindwe kumpeleka safari huyu mja wake mbali na kumrejesha kwa muda mchache tu? Lengo la safari hii liyuriyahu min ayatina, tunataka Muhammad tumuonyeshe katika alama zetu, miujiza yetu. Tena min ba'dhu mu'jizat, yani baadhi ya miujiza ya Allah, ba'dhu ayati llah wa makhluqatihi. Tunataka Muhammad tumuonyeshe baadhi tu apate kutanabba. Na kuandaliwa kwa safari hii watukufu Waislamu kwa Mtume Ilifika katika mwaka ambao Mtume kahuzunika, na uliitwa katika historia mwaka huu amul huzni li rasulillah, ni mwaka wake wa huzuni Mtume, kwa sababu alifiliwa na mke wake Bibi Khadija radhiyallahu anha, mwanamke ambaye alikuwa anasema ruziqtu hubbaha, nimeruzikiwa mimi mapenzi kwa Khadija. Na mwanamke ambaye Mtume anasema afdalu nisa Maryam wa Khadija, wanawake bora ni Bibi Maryam kisha Bibi Khadija. Huyu mwanamke alimpa Mtume kila kitu baada ya wanawake wa Maka kumnyima Mtume. Huyu mwanamke alimpa Mtume kila uwezo wake baada ya watu wenye uwezo Madina Maka kumnyima uwezo Mtume. Anakufa, alikuwa akimzuia kutokamana na akimzuilia na maudhia ya Makuraish, akimstiri, akimhifadhi, akimshukia, akimpa mashukio mazuri. Amekufa, lazima Mtume atahuzunika kwa sababu amekufa kiungo muhimu katika maisha yake. Mwaka huo huo baada ya miezi mitatu au siku tatu anakufa ammi yake Abu Talib, alladhi yamna'ahu an adha'i Quraish, ammi ambaye alikuwa akimzuilia kutokamana na maudhi ya Makuraish. Makuraish wanakuja wanamkera Mtume, wanamuudhi, lakini ammi yake anazuia mpaka analetewa kijana, anaambiwa khudh hadha fata ya Aba Talib waladan laka liusallimuka ibnu akhik, chukua huyu kijana ewe Abu Talib, atakuwa ni mtoto wako huyu, utubadilishie sisi, tupe Muhammad tumue, wewe chukua huyu mlee. Yule Abu Talib akasema bi'sa ma tatlu, ndio uovu gani mnaotaka huo? Aqutuni binakum liurabbiyahu wa a'tikum ibni litaktula, yani munipe nyinyi mtoto wenu nimlee, nikupeni mimi wangu mkamue. Uovu gani huo mnaotaka kufanya? Faraja'u qabil wa Rasul sallallahu alayhi wasallam yastamir fi nashri ad-din. Mtume akanaendelea kufanya kazi yake ya da'wa mpaka ammi yake akamwita akamwambia, Muhammad, hebu acha tena, acha hichi kitendo, la tusabbi alihata, la tasubbu alihata Quraish, usitukane tena miungu ya Makuraish, wenyewe wanakasirika kwa kuitukana miungu yao. Mtume akasema wallahi ya ammi law wudi'a ash-shamsu fi yamini wal qamar fi yasari kay an atruka hadha al-amri wallahi ma taraktuhu hatta ahlaqa Allahu duna. Mungu alete jua upande wangu wa kulia au alete mwezi upande wangu wa kushoto ili niliache ili swala, wallahi siliachi, labda Mwenyezi Mungu aliangamize mbali. Ammi yake akamwambia idhhab la ansurannaka ba'da hadha al-yawmi abad, toka Muhammad, sitakunusuru baada ya leo, nenda zako. Mtume akatoka. Ammi yake huyu bado hiyo kwamba anamwambia sitakunusuru, alikuja anaendelea kumnusuru mpaka anakufa ammi yake. Amekufa mtu muhimu. Tena alipokufa ammi yake Mtume, maudhi ya Makuraishi yalizidi maradufu, mpaka Mtume alikuwa akimwambia binti yake, wallahi ma nalatni Quraishi fa'ala hadha mundhu wafati Abi Talib, Makuraishi hawakuweza kuzidi vitendo hivi vya kuniudhi mimi tokea kufa kwa Abu Talib. Sasa hivi wamekuwa wamezidi kuniudhi, yani tusabu Quraishi li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-adha, maudhi yao Makuraishi kwa Mtume akawa ni makero kweli. Amekufa mtu muhimu. Mwaka huu anakwenda zake Taif, anapigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka analia. Kwa hiyo ilikuwa ni huzuni kubwa mwaka huo, ikawa ni amul huzni li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni mwaka 12 Hijiria. Allah jalla jalalu akaiona huzuni ya Mtume, akamwambia Jibril, mwambie Muhammad nimempa mwaliko aje huku juu, nataka kuonana naye. Allah katuma mwaliko, alladhi daa rasulahu huwa Allah, alladhi qaddama ad-da'wa huwa Jibril, walladhi mad'uhu huwa Muhammad. Alialika ni Allah, aliyepewa invitation card ni Jibril, alialikwa ni mtume wetu Muhammad. Na ilikuwa ni katika mwezi wa Rajab. Matukio haya yalitokea katika mwezi wa Rajab, mwezi 27 Rajab. Tuna kama siku mbili moja kutimia kwa mwezi 27 Rajab. Na Rajab yanqasimu ala thalathi ahrufin, imegawika katika harfu tatu: raun, jimun, ba. Ra rahmatullah, maana re katika neno Rajab ni rehma za Allah. Jim jurmul insan, jim ni madhambi ya mwanadamu. Wa ba birrullah, na be ni wema wa Allah. Fajurmul insanu ma baina rahmatillahi wa birri, na madhambi ya mwanadamu yapo katikati baina ya rehma za Allah na wema wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo madhambi yako katika mwezi huu yanapingwa, yanapigwa vita, hayapaswi kufanywa.
Ndio Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabi Allahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu anasema hakika idadi ya miezi kwake ni 12 tokea siku hiyo alipoumba mbingu na ardhi. Lakini imo miezi minne kaichagua: Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Rajab. Hii ndio miezi yake minne chosen: Dhulhijja, Dhulqa'da, Muharram pamoja na Rajab. Rajab ni mwezi uliojitenga peke yake, lakini miezi mitatu imeandamana. Kwa hiyo ulama wanasema katika mwezi wa Rajab ilikuwa ni siku ya Jumatatu Mtume kupelekwa safari yake ya Isra wal Miraj. Anasema Abdullah ibn Abbas, turjuma mkubwa Abdullah ibn Abbas anasema yaumu ithnain wulida Rasulullah, siku ya Jumatatu Mtume kazaliwa. Wa fihi wudia alhajaru alaswad ala makani, na siku hii liliwekwa jiwe jeusi position yake Jumatatu. Wa fihi usriya, na siku hii wa fihi bu'itha, na siku hii Mtume ndipo alipoletwa kuwa mtume. Wa fihi usriya, na siku hii ndio alopelekwa safari ya Isra wal Miraj Jumatatu. Wa fihi hajara, na siku hii ndio alohama Mtume Makka, na siku hii ndio alohamia au aloingia Madina, siku hii ya Jumatatu. Wa fihi mata, na siku hii ya Jumatatu ndio siku alokufa. Abdullah ibn Abbas anasema kwa Jumatatu ndio siku ambayo Mtume alipelekwa safari hii ya Isra wal Miraj. Allahu akbar. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa aqwal au kwa hadithi aliyoizungumza mwenyewe iliyopokelewa na Anas ibn Malik, anasema Anas ibn Malik, lailata usriya bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ule usiku ambao Mtume alipelekwa safari hii ya Isra wal Miraj, annahu jaahu thalathatu nafarin qabla an yuha ilayhi, walimjia malaika watatu kabla ya kupewa wahi Mtume kwamba atajiliwa na malaika. Wa huwa naimun fil masjid, Mtume alikuwa kalala msikitini. Kwa hiyo malaika hawa watatu walikuwa ni Israfil, Mikail wa Jibril. Malaika hawa watatu walipofika pale msikitini wakakuta watu wengi wamelala, wakaanza kuulizana malaika wale watatu, ayyuhum huwa, tumeagizwa hapa, yupi mwenyewe tulioagizwa tumchukue? Faqala awsatuhum, wa katikati yao au wapili yao akasema huwa khairuhum, mbora wao. Wa mwisho akasema khudhu khairuhum, chukueni mbora wao katika hawa. Lakini wakana tilka laila lam yarawhu hatta atawhu lailata ukhra fima yara qalbahu, siku ile hawakupata kubaini kwamba ndo huyu, kwa sababu alama pekee waliopewa ni moyo wake, hawakuweza kuibaini alama ya moyo. Manake Mtume moyo wake haulali, yani Mtume mwenyewe anasema tanamu aina wala yanamu qalba, unalala yanalala macho lakini moyo haulali. Na mwenyewe katika hadithi anasema tanamu aini wa qalbi yaqdan. Mtume anasema katika hadithi, hulala mimi macho yangu lakini moyo wangu haulali kabisa. Wakadhalika al-anbiya tanamu biayunahum wala tanamu biqulubihim, mitume hawalali kwa mioyo, mitume hulala kwa macho tu, macho ya mioyo yao huwa wazi. Kwa hiyo siku ya pili walipokuja wakamtambua kwa moyo wake, kwa sababu moyo ulikuwa wazi. Falam yukallimuhu, hawakumsemesha. Fahtamaluhu hatta wadauhu inda bi'ri Zamzam, hawakumsemesha, wakambeba wakaenda wakamweka mpaka katika kisima cha maji ya Zamzam. Mtume anasema bainama ana fil hatib au hijri Ismaili mudtajia, wakati nipo katika kokoto au sehemu ya hijri Ismail, sehemu ya bi'ri ya Zamzam, nimeshtuka pale, mudtajia, nimekaa kitako nikajikuta. Idh atani ati, akanijia mimi mjaji, fashaqqa ma baina hadhihi ila hadhihi, akaupasua kifua changu Kutoka katika sehemu za chini ya shingo yangu mpaka sehemu za chini ya kifua changu. Fastakhraja qalbi, kisha akautoa moyo wangu. Thumma utitu bitistin min dhahabin mamluatin imana, kisha baadaye nikaletewa mimi pishi ya dhahabu, ndani yake mlikuwa mumejazwa iman, ihsan na yaqin. Faghusila qalbi, ukakoshwa moyo wangu. Thumma hushiya bihi imanan wa islaman wa yaqinan, kisha moyo wangu ukaingizwa imani, Uislamu na yakini, ukatolewa tolewa rast. Na hii ni mara yake ya tatu Mtume anafanyiwa operation. Mara ya kwanza alipokuwa na umri wa miaka 4, yupo zake Bani Saad kule katika ardhi ambayo alikuwa analelewa na Bibi Halima Saadia na bwana mmoja akiitwa Saad ibn Bakr, kule katika ardhi ya Bani Saad. Kule alipasuliwa na umri wa miaka 4, alipasuliwa moyo wake. Na mara yake ya pili anapasuliwa akiwa yupo katika Jabal Hira, anapoa utume, ulipasuliwa pale moyo wake. Kisa inazungumza mpaka anakuja kupasuliwa moyo. Na hii ni mara yake ya tatu Mtume moyo wake unapasuliwa, unasafishwa vizuri, alafu unatiwa vitu muhimu quality, ndio Mtume akawa laini kwa watu. Ndio Allah anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kawa laini Mtume, angelikuwa mgumu msusuavu wa moyo watu wangelimkimbia, lakini Mtume kawa laini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukasafishwa vizuri moyo wangu, thumma uid, kisha ukarejeshwa, thumma utitu bidabatin adhimatin duna albughli wa fawqa alhimaru abyad, nikaletewa mnyama hakutambulika kama alikuwa ni bufalo, wale wanyama kama ng'ombe wakubwa wale wa mwituni, au hakutambulika kama ni punda mweupe, lakini alikuwa ni mnyama mwenye mathali ya mithili ya bufalo yule ng'ombe yule, au mnyama mwenye mithili ya punda mweupe. Anasema baada ya kitendo kile Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamuona yule mnyama, wa fi fakhidhaihi janahani liyahfadhuhuma rijlaihi, ana mabawa mawili makubwa katika mgongo wake, mabawa hayo huwa yanafunika mpaka miguu yake kwa urefu wake. Yadhau khatwahu inda muntaha tarafihi, mnyama huyu huwa anaweka hatua yake mwisho wa jicho lake linapona. Wa ra'dun wa barq, yani kalimatun mushtakatun biha albarqa, maana ya buraq, huyu mnyama jina lake hivyo, maana yake ni neno lililoshabihishwa na baraka. Huweka jicho lake au jicho lake mwisho linapona ndio hatua yake mwanzo inapotua. Mnyama huyu mkubwa kweli kweli, sio wale buraki tunaowaweka katika majumba yetu wale tukasema hadha buraqun nabii, buraqun nabii. Utamkuta amewekwa mnyama pale ana sura ya mwanamke wa Kihindi, yule si buraqun nabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa apande juu ya yule mgongo wa mnyama. Basi anasema mmoja wenye kusema katika masahaba Mtume, lamma arada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rukuba shamsi alfarsi au alburaqi shamsi bihi, Mtume alipokuwa anataka kupanda huyu mnyama alikuwa akiitwa kwa majina mawili, imma alikuwa akijulikana kwa shamsul farsi au alburaqi shams, au alburaqi shams. Naam, shamsul fars au alburaqi shams, maana wale wanotembea huko angani wanyama hao. Alipokuwa Mtume anataka kupanda, fawadaa Jibril yadahu ala ma'rifatihi, Jibril akaja akaweka mkono wake juu ya mgongo wa huyu mnyama. Baada ya kuweka mkono wake juu ya mgongo wa ule mnyama, Jibril akamwambia Buraq, ya Buraqi ala tastahi mimma tasna, hivi Buraki huoni haya hichi unachokifanya? Wallahi ma rakibaka abdullahi qabla Muhammadin faakrim alayhi min, huu mgongo wako hakuwahi kupanda yeyote yule mwinginewe kabla ya Muhammad, hebu mpe ikramu basi. Anasema mwenye kusema fastahiya alburaq thumma irfadda iraka, yani sala wa tarashash, akaanguka yule Buraq chini pale, uso wake akaupiga na ardhi. Yani wale wanyama tunafahamu kama ni punda huwa uso wao hapa mbele mrefu, kwa ule uso wake akausujudisha, alafu yale mabawa yake akayatawanya. Maana yake ni kitendo cha kuonyesha udhalilifu. Unajua yule mnyama mfano ndege anapopata jeraha huwa unamuona kama mabawa yake yameregea hivi, Ndio manake yuko katika hali ya idhlali. Na hata mwanadamu anaambiwa vipi kwa wazazi wake wawili? Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wakunjulie wazazi wako mabawa yako kwa kuwarehemu. Manake mabawa yako kuonyeshia unyenyekevu wazazi wawili. Manake mwenye kuyatanua mabawa akayateremsha chini, huyu manake anaonyesha mimi nipo chini yako, niko chini ya idhilali yako, ndio maana yake. Basi akamwona yule malaika au Buraq ametawanya mabawa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mgongo wa Buraq. Safari ikaanza, na hii ni safari ya Isra. Wal Isra ibaratun an rihlatu al-ardhiyya min masjid al-harami ila masjid al-aqsa. Na ukisikia neno Isra ni safari ya mtume ya ardhini kutoka pale Masjid al-Harami Maka mpaka Baitul Maqdis Jerusalem Palestine, Masjid al-Aqsa Ilia, mpaka pale, ndio maana Isra. Wal Mi'raj ibaratun an rihlatu as-samawiyya min Masjid al-Aqsa ila ma fawqa sidratil muntaha. Na ukisikia maana ya Mi'raj, manake ni safari ya mtume ya mbinguni kutoka pale Masjid al-Aqsa Jerusalem mpaka ma fawqa sidratil muntaha, mpaka katika mkunazi na mbali ya hapo. Kwa hiyo mtume akaanza na safari hii ya Isra. Kwa hiyo mimi na nyinyi hebu tuendeni katika safari hii ya Isra wal Mi'raj. Mtume anasema tukaenda sehemu, tulipofika katika sehemu fulani, faqala li Jibril, Jibril akaniambia ya Muhammad nzil, Muhammad teremka juu ya mgongo wa Buraq. Mtume akateremka, akaambiwa salli, sali hapa. Mtume akasali pale mahali. Baada ya kumaliza sala akapanda juu ya mgongo wa Buraq akaendelea na safari. Jibril akamuuliza atadri aina sallaita ya Muhammad, umejua wapi umesali? Mtume akasema la. Akamwambia sallaita bitaibatin wa ilaiha almuhajir, umesali katika mji mzuri na mji huo utakuja kuhamia, mji wa Madina ilikuwa. Mtume anasema tukaenda famashaina hunaya, tukaenda na safari yetu, tukafika mahala Jibril akanambia ya Muhammad nzil, Muhammad teremka. Mtume anasema nikateremka, akanambia salli huna, sali hapa. Mtume akasali. Baada ya sala Jibril akamuuliza atadri aina sallaita ya Muhammad, unajua umesali wapi? Mtume akasema la. Akaambiwa sallaita bituri Sina haithu kallama Allahu Musa alayhi salatu wassalam, umesali sehemu ambayo inaitwa Turi Sinin, sehemu ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa akisemezana na Musa. Hii sehemu Mwenyezi Mungu alikuwa akizungumza na Musa. Kwa hiyo hii ni sehemu tukufu. Mtume anasema tukaondoka pale, tukafika mahala akaniambia tena Jibril, ya Muhammad nzil, Muhammad teremka. Mtume anasema nikashuka, akanambia salli huna, sali hapa. Akasema Mtume nikasali pale. Tukaenda mbele, akaniuliza atadri aina sallaita ya Muhammad, unajua umesali wapi? Mtume akasema la. Kaambiwa sallaita bibaiti lahmi, umesali sehemu inaitwa Baiti Lahmi, haithu wulida Isa alayhi salatu wassalam, pale ndipo sehemu alipozaliwa Nabii Isa. Ile ukisoma katika suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban farsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, mpaka katika aya fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadhu ila jiz'i an-nakhl. Hii yote inazungumzwa ni katika hii sehemu inaitwa Baitul Lahm. Yote hii kisa ya Bibi Maryam basi ilikuwa ni katika hii sehemu inaitwa Baitul Lahm. Akaambiwa hapa ni sehemu tukufu, Nabii Isa kazaliwa. Mtume anasema tukaendelea na safari. Wakati naendelea na safari yangu, fabainama ana asiru idh daani da'i an yamini, nikapata mwitaji ananita upande wangu wa kulia, wako mbele ya safari hapo, yuko yeye na Jibril. Kwa hiyo mtume anaendelea na safari yake, anakuta mtu anamwita, ya Muhammad undhurni as'aluk, ya Muhammad undhurni as'aluk. Mtume anasema falam ujibhu walam uqim alayhi, sikumuitika wala sikusimama, nikaendelea na safari. Ya Muhammad undhurni as'aluk, ya Muhammad undhurni as'aluk, Muhammad nitizame na kuomba. Mtume anasema falam ujibhu walam uqim alayhi, sikumuitika wala sikusimama, nikaendelea na safari. Wakati naendelea na safari, fa bainama ana asiru idha bimra'atin Hasiratin an dhira'aiha wa 'alayha min kulli zinatin khalaqaha Allah wa hiya taqul ya Muhammad ndhurni as'aluk, ya Muhammad ndhurni as'aluk. Mtume anasema walam altaftu ilaiha walam uqim alaiha. Amekwenda akamkuta mwanamke mzuri kweli kweli, mwanamke anapendeza, mapambo yote Allah kampa mwanamke yule. Alafu yule mwanamke anamuita Muhammad, nitizame, Muhammad, nitizame, mimi nakuomba. Mtume anasema sikumgeukia wala sikusimama, nikaendelea na safari. Mbele Jibril akaniuliza, ya Muhammad, madha raaita fi wajhika hadha, umeona nini katika safari yako hii? Mtume akasema idh daani da'i an yamini, mwitaji ananiita upande wangu wa kulia, yaqulu ya Muhammad ndhurni as'aluk walam uqim alayhi walam ujibu. Kuna mtu kanita upande wa kulia nimtizame, lakini sikumwitikia wala sikumtizama. Jibril akamwambia dhaka da'i alyahudi, huyo mwitaji alikuwa ni Myahudi. Amma innaka law ajabtahu wa aqamta ilayhi latahawatta ummatak, lau Muhammad ungelimuitika yule bwana, ungelisimama kwa ajili yako, ungeliufanya umma wako wa Kiyahudi. Akaambiwa umeona nini chengine? Mtume akasema iddaani da'i an yasari, mwitaji ananiita upande wangu wa kushoto, ananiambia ya Muhammad ndhurni as'aluk falam ujibhu walam uqim alayhi, sikumuitika wala sikusimama. Mtume akaambiwa dhaka da'i nasara, huyu alokuita alikuwa ni Mkristo. Amma innaka law ajabtahu wa aqamta alayhi latanassarta ummatak, lau ungelisimama Muhammad ukamwitika yule bwana, ungeliufanya ni wa Kikristo umma wako. Unajua Wakristo ni wale waliomwamini Nabii Isa, wakambatiza Nabii Isa wakasema kuwa ni Mungu, lakini sio Mungu Nabii Isa. Wale ambao hawataki kumwamini mtume, wanaamini yaliyopita nyuma ya mtume, hawa ndio wanaitwa Wakristo. Sasa mtume anaambiwa lau ungelisimama ukamwitika yule mnasara, basi wallahi ungelifanya umma wako ni wa kinasara, wa Kikristo. Akasema tena fa idha bimra'atin hasiratin an dhira'aiha wa 'alayha kullu zinatin khalaqaha Allah wa hiya taqulu ya Muhammad ndhurni falam altaftu ilayhi walam uqim falam altaftu ilayha walam uqim alayha. Nikamkuta mwanamke mzuri ananita, yule mwanamke ananita, mimi sikumuitika wala sikumwelekea.